Yaani mada imeanza, jamani, watunza muda, mwalimu atakapoanza mwanze kuhesabu. Na naomba mtunze muda bila upendeleo. Tuko pamoja? Mtunze muda bila upendeleo. Mbarikiwe sana. Naomba wanawake mkae huku, wanaume mkae huku. Na ninyi nimewaambia, ukiona mwalimu wa Kiislamu amenena isivyo, wewe huna mamlaka ya kumfokea akiwa jukwani kwa walimu. Tuko pamoja? Lakini mwalimu mwenzake atakaposema atamrekebisha. Kwa kazi yenu ni kusikiliza, mnaamua. Kwa mwalimu Ndacha, karibu kwa dakika 25.
Haya, nadhani hakuna haja ya kufurutana, maana tumetoka mbali, mahali tumebakisha ni kidogo tumalize mkutano. Kwa hivyo ni vizuri watu wakae kule pembeni, waongee, waelewane, alafu baadaye watuletee ripoti. Kwa hivyo hiyo hata haituhusu. Nyinyi endeni huko nyuma muongee, mkishaelewana sasa mtuletee ripoti. Sasa tuko na mada iliyo mbele yetu, na mada hii inazungumzia kifo cha Bwana Yesu na ufufuo wake. Na sababu ya kuweka mada hii ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Yesu hakufa, baadhi ya watu, sio watu wote, na baadhi ya Waislamu, sio Waislamu wote. Kuna Waislamu ambao wamekaririshwa aya kwa Kiarabu, lakini hawajaweza kuelewa maana yake kwa Kiswahili. Wanakaririshwa, wanaambiwa wamakataluhu wamaswalabuhu walakini shubiha lahum. Haya maneno kama Waislamu wangejua na Kiswahili, sioni kama kuna Muislamu angekataa Yesu alikufa na kufufuka. Maana hakuna andiko hata moja ndani ya Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas inayosema Yesu hakufa. Hiyo andiko hakuna, na ikitolewa leo na waahidi nitakuwa Muislamu. Hiyo na waahidi haipo na haipatikani. Na nimewaahidi jopo lote la walimu walio nyuma yangu watoe andiko moja, na usikilize vizuri Kiswahili. Wacha hiyo wananiambia sijui Kiswahili. Sasa wasikilize vizuri Kiswahili. Ikipatikana andiko kwa Qur'ani, kwa Biblia inayosema Yesu hakufa, leo na shahadia. Andiko ambaye liko ambaye linatumika vibaya na Waislamu na walimu wa Kiislamu ni Qur'ani 4:157. Hii andiko peke yake hii, na ni kuelewa hawaelewi. Sasa naomba nibiru nayo kwanza, alafu nifundishe ya kwamba ndani ya Qur'ani Yesu alikufa na ndani ya Biblia Yesu alikufa. Nione Muislamu gani atarudi katika hoja zangu na apite ndani. Wewe thubutu utaona. Soma andiko.
Baada al-isti'adha wal-basmala.
Soma.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio. Andiko hili halisemi Mungu alisema hivi. Hapana. Inasema kuna watu walikuwa wanasema hivi kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Hey, andiko hili linazungumzia kuna watu walikuwa wanasema wamemuua Isa bin Mariam. Hawa watu ndio wanajibiwa, wanaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Hiyo andiko halisemi Yesu hakufa. Hiyo andiko halisemi hivyo, linasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Sasa swali linakuja sasa, kama hawakumuua na alikufa, aliuawa na nani? Hiyo ndio swali. Kama hawakumuua na alikufa, aliuawa na nani? Nipe Qur'ani 3:55.
Inasema na makafiri walipanga mpango, na makafiri walipanga mpango,
Twende anzia 54. Makafiri walipanga mpango.
na Mwenyezi Mungu akapanga mpango.
Kumbe kuna mipango miwili, kuna mpango wa makafiri Na kuna mpango wa Allah. Mipango ni miwili, na mpango gani itakaye shida?
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wenye kupanga.
Ndiye kumbe mpango wa Mungu ndio utakaopita. Sasa tunauliza Mungu, ulipangaje? Na mpango wako ndio utakaoshinda. Soma 55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbe Mungu alipanga pale. Allah subhanahu wa ta'ala alisemaje?
ewe Isa,
Wewe Yesu, mimi nitakufisha.
mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Unaona, mimi nitakuua na nitakunyanyua kwangu, ili mtawafika wala fyuka ilaya. Alafu mtu mwingine atokee aseme mimi ndio nilimuua, atajibiwaje? Sio wewe. Yule alikuwa muue Yesu ni Allah. Allah anasema mimi ndiye nitakaye kuua na mimi ndiye nitakaye kunyakua kwangu. Hilo andiko naomba waje waweke hapo maelezo mengine yao ya msikitini, tutajuana dakika 10. Mimi sitaongezea hapo, wacha niwaachie nafasi waje wapite hapo. Ile msumari itawarudi nyuma, mtakuwa mashahidi. Wacha niwaachie hivyo, wacha wakuja walete kulala sijui vitu gani, wacha walete hiyo. Nimewaachia nafasi ndio wapite hapo, baadaye nikirudi ndio utajua haujui. Sasa watu kama hawa wamejibiwa hivyo kwa nini? Hebu kwanza nisaidie wengine waliojibiwa hivyo. Qurani 8:17 Al-Karim.
8:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Inasema hivi
Inasemaje?
katika 8:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Hamukuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi.
bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Hey. Hey. Kumbe kuna wengine walikuwa wameuawa, alafu walikuwa wanasema ni wao wamewaua, bado wanajibiwa hamukuwaua nyinyi, Allah ndiye aliyewaua. Hata wale walikuwa wanadai wanamuua Yesu wanajibiwa sio nyinyi mlimuua. Yaani hapo kitaeleweka leo? La la la. Sasa kumbe Allah ndiye aliyemuua Yesu. Kwa nini? Nisaidie Qur'ani 3:145.
3:145.
Na leo naomba andiko lipatikane. Leo tunatoa maandiko, alikufa, alikufa, alikufa. Walimu wa Kiislamu waje wapindue, hakufa, hakufa, hakufa. Kunyesha mvua ya makunguru. Soma hiyo.
Nafsi yoyote
Nafsi yoyote haitaweza kufa.
haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Basi kwa hivyo yule aliyemuua Yesu, yule aliyemuua Yesu sio waliodai wamemuua, hapana. Yule aliyemuua Yesu ni Allah. Allah alikuwa amesema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Inawezekana Kiswahili hapo ni kizito, kufisha. Kufisha maana yake nini? Kufisha ina maana mbili, ina maana mbili. Kufisha ndani ya Qur'ani imetumika mara 25. Mara 23 limetumika kwa kuchukua roho wakati wa kufa, unafungwa sada, unapelekwa kwa kaburi. Mara mbili peke yake hilo neno kufisha limetumika kulala, yaani ukilala usiku unasema Allah alitufisha na ametufufua asubuhi, mara mbili. Lakini hii ya Qur'ani 3:55 haina maana nyingine. Mimi nataka niulize mtu anaitwa ndugu yake Mtume Muhammad, anaitwa Ibn Abbas. Sasa tuone kama Ibn Abbas alikuwa mwanachuoni mkubwa tena. Huyu MAZINGE huyu MAZINGE hata hamna kitu ukimfananisha na ndugu yake Mtume Ibn Abbas, huwezi kufananisha na MAZINGE, hapana. Sasa namnukuu Ibn Abbas anasemaje katika hiyo aya Qur'ani 3:55. Alafu nitauliza mwingine ambaye ni mtafsiri wa Qur'ani anaitwa Ibn Kathir. Nitauliza Ibn Abbas alafu nimuulize Ibn Kathir. Watamaliza mada ya leo, Wale hawa wengine hawa wa hapa Tanga watakuja kupambana na wao. Msomaji, nisaidie katika hiyo tafsiri ya Ibn Abbas.
Mwalimu, mutawafika nitakufisha.
Mtawafika, nitakufisha.
Abdullahi ibn Abbas ambaye ni nduguye Mtume sallallahu alaihi wasallama na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mutawafika
Ndio, ehe, ndio, ndio, ametafsiri mtawafika kuwa mumituka.
kuwa mumituka, yani nitakufisha.
Ndio, maliza neno hili tawafa.
Neno hili tawafa kama linavyotumika hapa
Sikiliza vizuri kabisa, eh? Hiyo tawafa vile inatumika hapo
halina maana yoyote
haina maana ingine yoyote,
isipokuwa kuchukua roho, yani kufa, kufa.
yani sasa nataka wakuja walete maana ingine tujue hawa ni Waislamu bandia wanaopinga Ibn Abbas. Msomaji, nipe ukurasa wa pili hapo.
Mwalimu, ukurasa wa pili, kuwa Nabii Isa amekufa
Ndio hapo hapo imesoma kuwa Nabii Isa amekufa.
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Hey! Sasa ni mjadala gani mnakuja kuweka leo sasa? Kama Qur'ani inasema mambo kama haya, alafu wewe kuja sema hakufa. Sasa wewe na Qur'ani sasa tufuate nani? Una hata kitabu moja umeandika, alafu kuja ubishe Qur'ani. Itakuwa ni msiba. Msomaji, sasa nataka unichukulie tafsiri ya Ibn Kathir sasa.
Mwalimu,
Tafsiri ya Ibn Kathir, unisomee aya Qur'ani 3:55, alafu unisomee commentary ya hiyo aya.
inasema hivi,
Mimi najua MAZINGE anajua kusoma Kiarabu. Kama wewe MAZINGE kidume kweli na wanachuoni, ama nikutabue wewe ni mtu ambaye unaweza kudebate katika majukwaa kama haya. Soma hiyo.
tunasoma katika Qur'ani Tafsirul Azim ya Ibn Kathir, inasema hivi 3:55, inni mimi nitakutimizia muda, ai nini, mumituka, itakuwa.
Ndio. Safi. Ndio. Mtawafika. Ndio. Ai. Hey. Endelea. Maliza.
Inasema wakala Ibn Ishaqa, na anasema mtoto wa Ishaqa, ani Bashari, kutoka kwa Bashari, ani Idris, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathata ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Ndio. Eh. Ndio. Hey. Hey. Safi. Hey. Maliza. Hey. Ndio. Nani alimuua?
Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Alimuua siku ngapi? Hey.
Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua.
Hey. Hey.
Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Hey. Hebu sikieni maneno ndani ya Qur'ani, tafsiri kubwa Ibn Kathir, tafsiri kubwa ya Qur'ani inasema Allah alimuua Yesu siku tatu, Allah akamfufua Yesu, Allah akamnyanyua Yesu. Kwa nini? Qur'ani 7:25.
7:25
Yaani Waislamu wa leo wanatuambia wanangojea Yesu aje afe na hawana haya, ni mdomo tu.
inasema hivi 7:25.
Ndio. Qur'ani
Samahani kidogo, 7:25 katika kitabu Kizbanun Arabii, kitabu Kaftete, inasema akasema Mwenyezi Mungu,
7:25 cha Qur'ani. Ehe, inasemaje? Akasema Mwenyezi Mungu,
mtaishi humo na mtafia humo na mtatolewa humo, mtafufuliwa kwenda akhera kulipwa
mtaishi humu na mtafia humu. Kumbe watu wanaishi wapi?
udongoni, humu duniani, humu duniani, humu duniani, akhera,
Wanaishi humu duniani. Wanafia wapi? Wanafufuliwa wapi? Ndio wanaenda wapi? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaishi wapi?
hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani, akhera.
Akafia wapi? Akafufuliwa wapi? Ndio akaenda wapi? Ndio anasema inni mtawafika wa ilayya, kujeni mbishe.
Warafiuka ilayya.
Yaani hiyo imekauka ile mkauko international. Na wagoja hawa mashehe, na wagoja. Msomaji, kwanza tumeshapata ndani ya Qur'ani, hiyo imeeleweka.
Mwalimu,
Niko na maandiko mengi ya kusema Yesu amekufa na dalili nyingi ndani ya Qur'ani, lakini hizo nimetoa zinatosha. Wakitaka niongeze zingine nitaongeza baadaye. Sasa funika Qur'ani, hiyo tumemalizana nayo.
Tayari nimeshafunika.
Sasa tuende kwa Biblia sasa. Wewe Biblia nawe tunasema Yesu ana Injili, Injili ya Yesu. Qur'ani haiwezi kuzungumzia mambo ya Yesu. Qur'ani ni ya Muhammad, inatupea kulienda kulienda. Sasa tunaenda kwa Injili ya Yesu.
Yesu mwenyewe tupe habari za leo. 16:21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa ameshawaonya wanafunzi wake, nitapelekwa Yerusalemu, nitakamatwa, nitatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Sasa hayo maneno aliyosema Yesu lazima tuangalie yalitimia ama yatatimia, yalitimia ama yatatimia. Msomaji, 18:12 Yohana
Mwalimu 18:12.
mimi na 18:12. Mimi nangoja wale ambao wanaanza, oh, aliteremka Gurai akapiga guresheni, sijui ikaenda barabara ile ikateremka barabara ile ingine, maana hawana andiko la moja kwa moja hakufa. Na likipatikana leo hata kwa gazeti napiga shahada na kuwa Muislamu wa kweli. Sala tano nitakuwa na sali, na nikipata pesa nitakuwa naenda kuhiji.
Sisi hatutakuwa vuta sigara.
Ninyi najua nyinyi hamjawahi hata kwenda kuhiji. Sema hiyo, ehe.
Basi wale askari na yule jemadari
Ndio. Wale askari na yule jemedari
na wale watumishi wa Wayahudi
na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata nani?
wakamkamata Yesu, walimkamata Yesu.
Kumbe Yesu amekamatwa, amepelekwa mahakamani. Twende kwa mahakama, tuulize mahakama, mliamuaje hii kesi? Mliamuaje? Msomaji, hebu nisaidie Mathayo 27.
Mwalimu 27:22 kitabu ni cha Mathayo.
Hakuna mwalimu yeyote anawezana na hii mada wa Kiislamu, hakuna duniani, hakuna. Na utaona vile itakavyoonyesha kivumbi hapa. Soma hiyo.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Ndiyo.
Wakasema wote, asulubiwe.
Hey, endelea.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda?
Ndiyo. Maliza.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, asulubiwe.
Hey, wakisemaje? Na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe.
Ndiyo. Maliza. Hey, ndiyo. Ndiyo. Maliza. Hey, maliza. Twende.
Watu wote wakajibu wakasema, na damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Hey. Ehe. Ehe.
Ndipo akafungulia Baraba.
Wakamfungulia Baraba.
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Ili
wakamtoa ili asulubiwe.
hey. Yule alitolewa asulubiwe, anaitwaje?
Yesu Kristo.
Wakamfungua nani?
Baraba asulubiwe.
Wakamtoa Yesu afanyeje? Twende kwa msalaba tuone kama alifika. Nisaidie Marko 15:31.
15:31 inasema hivi katika 15:31 kitabu ni cha Marko.
Ndiyo. Ehe. Inasemaje?
Biblia inasema kadhalika na wakuu wa makuhani na waandishi wakamdhihaki wao kwao pamoja na waandishi wakisema, aliwaponya wengi, hawezi kujiponya mwenyewe.
Kadhalika. Ndiyo. Ndiyo. Wakisemaje? Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kristo, Kristo mfalme wa Wayahudi, na ashuke msalabani.
Kristo. Kristo. Kumbe nani alikuwa msalabani?
Kristo msalabani.
Kristo alikuwa wapi? Wacha tuulize Qur'ani. Ni kweli Yesu alikuwa msalabani? Nichukulie hiyo Qur'ani tu. Ehe. Qur'ani 5:79.
Inasema
Sio hiyo. 5:79, piga komentari yake. Hiyo ni mpya.
5:79.
Hiyo unajua hujui.
Hiyo sijawahi iona mwalimu.
5:79, piga mkutasari wake kule chini.
5:79.
Inasemaje?
Katika mitume wote wa Israeli,
Katika mitume wote wa Israeli, Daudi na Yesu walitaabishwa sana na Mayahudi.
Daudi na Yesu ndio waliotaabishwa sana na Wayahudi. Yesu alipigiliwa msalabani,
Yesu alipigiliwa wapi?
msalabani,
Biblia imesema Yesu alipigiliwa wapi?
msalabani,
Qur'ani imesema Yesu alisulubiwa wapi?
msalabani.
Funika kama wao vidume waje wapite huko. Sasa kutoka sasa kwa msalaba ni kuangalia kwa msalaba alikufa ama hakufa. Msomaji, Naomba unisaidie Yohana 19:33.
Niko. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ndio walipomjia Yesu. Yaani andiko liko wazi. Amefanyaje?
amekwisha kufa, amekwisha kufa.
Amekwishafanyaje? Chukua hiyo hiyo Qur'ani bado. Unisaidie Qur'ani 3:60 hiyo hiyo bila komentari yake.
3:60.
Utaona mahali kuna pointi unisomee, nimeshakuwekea alama hapo.
Inasema hivi katika Qur'ani 3:60.
3:60. Yesu alifanyaje? Nimeshakuwekea alama bwana.
Inasema hivi katika 3:60, na pia Yesu alikufa, alikufa, alikufa.
Ndio. Alifanyaje? Alifanyaje? Soma hiyo mambo matatu yako hapo.
Inasema hivi, alizaliwa, alinyonywa, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu,
Kuna mambo kadhaa. Alizaliwa, alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu.
na pia alikufa, alikufa, alikufa.
Alifanyaje? Funika tuone wapinga Qur'ani leo. Yaani leo tunawakufurisha leo hapa mpaka mtakufuru. Leo nawakufurisha hapa mpaka mkubali hizi Qur'ani. Kivinginevyo kufuru tupu mpaka jioni. Msomaji, tumepata ya kwamba amesulubiwa na tukaona amekufa, sawa?
Mwalimu amesulubiwa, ndiyo,
Mtu akishakufa hufungwa sada, anapelekwa wapi? Kaburini.
kaburini.
23:52 Luka.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato,
Ndio mtu huyo wewe fungua. Mtu huyo
alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
alikwenda kwa Pilato. Ndio. Maliza. Ndio. Ambalo maliza.
Siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na kumbe mwili wa Yesu ulifungwa sada, ukawekwa wapi?
Kaburini, kaburini,
Ukawekwa wapi? Kwa hivyo Yesu aliingia kaburi.
kaburini.
Sasa twende kwa kaburi. Alisema siku ya tatu nitafufuka. Twende kwa kaburi. 28 mstari wa 5 Mathayo.
Malaika akajibu akaambia wale wanawake,
Hakuna mtu yoyote duniani, Muislamu yoyote amesoma Qur'ani, hadithi za Mtume, anaweza kusimama kwa jukwaa kama hii akasema Yesu hakufa. Labda mwenye hajasoma. Soma hiyo.
malaika akajibu akaambia wale wanawake,
Malaika wakawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, twende aliye maliza.
usiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kwani kumbe amefanyaje?
Amefufuka kama alivyosema,
Kumbe Yesu alikufa na akafufuka.
akafufuka.
Ipatikane andiko linasema hakufa. Sasa hawakumuua, hawakumsulubu, wamakataluhu wamaswalabuhu,
Walakin shubbiha lahum.
ikusaidii kwa mada. Anasema wanawake ngapi? Ni wanawake 5, ni wanawake 10. Goja goja. Msomaji, sasa tunaingia katika harakati nyingine sasa.
Mwalimu
Naomba unisaidie Matendo ya Mitume 3:13 hadi 14.
3:13 hadi 14, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Inasema hivi katika 3:13 hadi 14, Mungu wa Ibrahimu na Ishaka
Safi. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu,
na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu,
amemtukuza mtumishi wake Yesu.
ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Maliza.
Bali nyinyi mlikana yule mtakatifu,
Mlimkana Yesu ambaye ni mtakatifu, yule mwenye haki, yule muuaji.
yule mwenye haki, mkataka mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu
Ndiyo. Maliza. Ambaye Mungu, na Qur'ani ilisema Mungu alimuua siku ngapi?
siku tatu, akamfufua kwake kwake.
Na akafanyaje? Baadaye akamnyanyua. Sasa leo Waislamu wa leo wanasema alinyanyuliwa, atakuja ave, na hakuna andiko kama hiyo, hakuna. Ni maelezo tu, maelezo, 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 maelezo. Nyinyi mmekuwa ndio nyinyi Qur'ani, nyinyi ndio mitume, nyinyi ndio Allah, nyinyi ndio malaika. Iwezekani. Sasa Ingia katika Biblia, tunamuuliza Yesu, tunaenda mpaka mbinguni, maana ako mbinguni akiwa hai. Tunaenda mbinguni tumuulize, ulikuwa umekufa ama ulikuwa hujakufa? Dakika yangu moja, Ufunuo wa Yohana 1:17.
Nami nilipomwona akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Nami nilipomuona, ndiyo, ndiyo, maliza,
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
ndiyo. Hata kama Waislamu ni walimu, wapite katika hiyo mapito nimepita, niwatambue, wapitie hoja zangu.
Haya, Waislamu takbiri. Watu wamepoa, naona mvua ya manyunyu ya barafu imenyesha, imenyesha, imenyesha. Wamama kule takbiri. Japo kuwa mnajitahidi kwa kweli. Asante mwalimu kwa kupeleka mada bila kupoteza muda. Chairman, karibu sana. Leo tu microphone moja tumeisahau nyumbani kidogo, lakini tutaendelea, hakutaharibika jambo.
Bahebe, Waislamu huelewi. Yaani wewe pia hawakuelewi pia. Waislamu takbir, angalia sasa hapo. Takbir. Wewe vipi? Angalia sasa cheki hapo. Waislamu takbir. Ona vipi hivi eh? Choko Muhammad wewe. Mada. Je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka siku ya tatu? Ndacha kakukuruka hapa anapojua yeye. Sasa tunamletea mwalimu professional. Suleiman Mbogo baba. Niukaribishe mwalimu wangu Shekhe, njoo mfundishe Ndacha. Njoo mfundishe Ndacha. Yaani katoka Mombasa kuja kuambia Waislamu eti Yesu kafa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Inna lillahi. Mwalimu Mbogo, panda hapo baba. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, tumeweza kumsikiliza anayejiita mwalimu kutoka Kenya kuja Tanzania eti kwa lengo la kuwafundisha Waislamu wajue kwamba Yesu alikufa msalabani. Inna lillahi. Alafu cha ajabu mimi ninachomshangaa, kajigamba sana hapa. Oh, aje mwalimu apite nilikopita. Huu ni Mkanyago International. Sana Mkanyago International ndio nini? Watu wanasubiria utoe ushahidi. Wewe unakuja alafu nataka mumjue huyu kwamba hana kitu. Naanzia hapa Qur'ani sura ya 45 aya ya 6. Sikiliza napoanzia hapo.
Naam.
Na
45:6 Karimu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Sina papara kabisa mimi.
Tusome moja kwa moja pale kwenye Sheikh.
Soma aya kwanza.
Tuanze na aya.
Anza aya.
Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu.
Unaona kwanza kinachotakiwa hapa, Mwenyezi Mungu, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu.
Tunakusomea kwa kweli.
Tunakusomea kwa kweli.
Basi hadithi gani utakayoiamini baada ya kupuuza hadithi ya Mwenyezi Mungu na aya zake?
Unaona huyu amekuja na maelezo ya tafsiri ya Ahmadiyya, alafu anamwambia msomaji wake
Hapo kwenye alama, hapo kwenye alama.
kwa nini usimwambie asome tu? Kwa hiyo ulikuwa usomi aya, anasema tafsiri ya Ibn Kathir, alafu ikishasoma sema Qur'ani imesema. Sasa Qur'ani imesema sehemu gani? Yaani muone hata aibu bwana. Unataka kuongopea watu mchana kweupe hapo. Soma chini hapo. Sikiliza sasa hapo, nakupa majibu yote uliyozunguka na yafutia hapa sehemu moja tu.
Inasema basi ni hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake
Inasemaje? Tulia. Sikiliza kwanza hapo uelewe, ni hatari kubwa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kisha
kwa maneno ya mtu mwingine.
ya nani? Hapa maneno ya mtu mwingine hana nafasi. Toa aya, toa hadithi. Mtume kasema, oh fulani kasema, unatuletea maelezo yaliyoandikwa na watu.
Sasa ni hatari kubwa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufuata maneno ya nani? Ya mtu mwingine. Hapa maneno ya watu hayana nafasi. Hapa tuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mungu peke yake. Hoja zako zote, maelezo ya watu, tafsiri ya Ahmadiyya tunakuwekea huko usoni. Sasa tunataka tusome aya, tuseme insha Allah. Kwisha kabisa maneno yako uongo ulioleta. Sasa sisi tunafuata maneno ya mtaani hapa. Sisi tunafuata maneno Mtume kasema, Mwenyezi Mungu kasema, sio maneno ya mtaani. Ngoja sasa nikusachi 18:17 Methali kwanza.
Naam, 18:17 inasema ajitetea kwanza huonekana kuwa ana haki,
Methali. Naam. Aha. Mtu akiwa anajitetea kwanza, ukimsikiliza unaona kweli atakayekuja hana pa kupita. Aha.
lakini jirani yake huja
Lakini jirani yako nimekuja hapa, niko hapa, sikiliza hoja zangu sasa. Aha.
na kumchunguza.
Nimekuchunguza nikaona huna kitu chochote, ulikuwa unapiga makelele tu.
Mweupe.
Sasa baada ya kusema haya, tuangalie maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 4 157.
Tunakwenda kwenye aya.
Sikiliza aya, sio maneno ya watu hapa, hayana nafasi.
Sio unatuongea ongea sisi unaungaunga. Umekosa aya moja kwa moja mpaka
Kakosa, ndio maana hapo kwenye alama nimekuwekea alama hapo, hapo kwenye alama wapi? Si utaje aya. Yaani unahangaika. Angalia mwenzio, mimi nateleza tu hapo. Taratibu, sina shida.
laini.
Soma.
Na mnasema 457.
Inasemaje? Inasemaje?
Ndacha anaangalia sasa. Maana anajua sasa neno aya sio sherehe chini huko.
Anaangalia yeye. Haya, tunasoma aya.
Ukasema hapo nipo alama nyekundu hapo. Hii ni aya moja kwa moja.
Sikiliza vitu hivyo.
Sikiliza vitu wewe Ndacha.
Naam.
Na kuitaita kwako mbogo, huyu sio mbogo. Na mnasema
Inasemaje?
na kwa ajili ya kusema kwao,
Sikiliza hii aya aliisoma mwanzo, akasema kuna wanaosema, kuna wanaosema. Wapo wanaosema ndio. Si kama wewe mfano unakuja kutangazia Yesu kafa wakati Mungu hana taarifa. Yaani Mungu alimuumba Yesu, hana taarifa ya msiba wa Yesu, msiba wa Yesu na wewe. Hivi jamani, mtu akifiwa, ndugu ndio wanatangaza msiba au majirani wanatangaza msiba? Si ndugu. Muone vipi? Soma hiyo.
na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Aha. Hawa ni watu walileta madai, ni Mayahudi. Walikuwa wanaleta madai kwamba wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu. Aha.
hali hawakumuua
Aya inakataa, hali hawakumuua wala hakumsulubu.
wala hawakumsulubu,
Qur'ani imekataa. Maliza.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Bali aha, kwa hakika
Na kwa hakika wale waliotiafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
wale waliotaarifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wamo katika shaka nalo jambo hilo ya kuwa kauawa.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo la kuwa kweli wamemuua,
Wao kabisa hawana yakini, hawana uhakika, wanabahatisha. Aha.
isipokuwa wanafuata dhana tu,
Isipokuwa wanafuata dhana, kwa yakini hawakumuua, bali
na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
unaona hapo aya hiyo wewe ulisoma ukakata kama unacheza pool table vile. Aya imemaliza, hiyo hiyo moja imemaliza. Mungu anakataa Nabii Isa hakuuawa wala hakusulubiwa, vitendo vyote viwili havijafanyika, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Alafu akaja akasoma Sura Al-Imran aya 54, pale Mwenyezi Mungu anasema wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin, kwamba walifanya hila lakini Mwenyezi Mungu alipindua hila zao. Soma hiyo.
Naam, inasema na Mayahudi walifanya hila
Mayahudi walifanya hila, akafanyaje?
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Kwa hiyo waliotangaza wamemuua Nabii Isa ni Mayahudi, sio wewe. Wewe umeiga tu. Aha.
Na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Akafanyaje? Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Aha. Ewe Isa, mimi ninakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuua hao maadui
hawatakuua hao maadui Na nitakuleta kwangu,
Na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru,
nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru.
hawataweza kukudhuru. Nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Kwa hiyo Mungu anakataa, na alafu akasema inni mutawafika, akajifanya eti anajua Kiarabu hapo. Sasa Kiarabu unajua hii Tanga ina mabingwa wa lugha, wewe usichokoze lugha hapa. Tutakuletea mtoto mdogo tu hapa, utaumbuka wewe. Usiguse kabisa hizo fani za watu hizo. Alafu hata hii aya akaisherehesha, kisha nitakufisha, akaanza kufisha, kuuawa, si kufanyaje? Sasa hiyo hii ni mutawafika, ungetuambia sasa labda tafsiri yake ije, mimi nimekufisha, lakini nitakufisha bado ni future tense, ni wakati ujao. Na sisi Waislamu tunaamini Yesu atakufa, tunaamini hivyo. 39:68 Qur'an, tunaamini atakufa, tunaamini atakufa ila hajafa.
Naam.
Soma 39 Surati Zumar aya 68.
39. Na mnasema na itapigwa baragumu,
Naam, sikiliza vizuri hapo sasa, na ifafanua hayo uliyoitoa. Mwenyezi Mungu anasema na itapigwa baragumu.
watoke roho watu waliomo mbinguni
Mbinguni wapo watu hawajafa bado. Haina maana aliyepelekwa mbinguni lazima awe amekufa. Wapo waliopelekwa mbinguni na hawajafa bado. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema itapopigwa baragumu awatoe roho wote watu walioko mbinguni,
na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
ardhini, ila aliyemtaka Mwenyezi Mungu tena,
Tena litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote, wawe wanatazama lipi litatokea.
ndio. Kwa hiyo watu wote tunaamini siku ya Kiyama, hata ambao watabaki kuwa hai, kiyama kikiingia itapigwa baragumu la kwanza, watatoka roho. Awe duniani atakufa, akiwa mbinguni atakufa. Hakuna mtu ambaye ataishi bado. Hapo Mungu atakapokuwa ametoa amri yake tayari, kutakuwa hakuna aliyekuwa hai. Kwa hiyo pamoja na Yesu alinyanyuliwa mbinguni, tena wingu wa tatu, bado yuko hai. Sasa tunakusubiria baadaye useme anakula chakula gani huko mbinguni, ndio uje useme baadaye uone, nikufumue vizuri. Waislamu takbiri.
Allah
Uje uulize anakula nini sasa kama yuko hai, uje nikufumue vizuri kama utakuja huko, lakini najua hugusi. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Nabii Isa hakufa hata kifo cha malaria. Ukija hapa utuambie Yesu alikufa kwa malaria au typhoid, ndio tutakuelewa. Lakini hoja ya msingi hapa, Qur'ani imekanusha na kufuata sasa kwenye kitabu chako na kufuata sasa.
mfuate.
Kwanza Qur'ani inasema Mayahudi walifanya hila, Mwenyezi Mungu akapindua hila. Maneno haya ya kweli au Qur'ani imeongopa? 26:3 Mathayo, andika. Andika. Alikuwa hana hiyo. Andika.
Naam, anaandika kwa 26 Mathayo.
Anaandika kweli. 3 Mathayo hiyo.
Na 26:3 kitabu cha Mathayo inasema.
Na
Naam, inasema
inasemaje?
naam, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
Ndio. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu walifanyaje?
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu,
Wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu.
jina lake Kayafa.
Nani? Kayafa huyo.
Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila.
Wafanyeje? Rudia tena.
Inafanana na ile kwenye Qur'ani.
Sikiliza, ile iliyotajwa Biblia imeitaja.
Mayahudi walifanya hila
Kwa hiyo Qur'ani haijakosea.
ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
Kwa nini? Wafanyeje? Unaona maneno haya. Kwa hiyo Qur'ani ilivyokuja na kwa ajili wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Kwa hiyo kwa ajili ya kusema kwao wakina nani hawa wapo walitaka kumuua Yesu kwa hila, lakini Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Kwa hiyo Biblia inakubali, umeshaandika hiyo, ulikuwa huna, wapelekee Kenya walione andiko kwamba Qur'ani imesema walifanya hila, wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, kwamba Mayahudi walifanya hila na Mungu akapindua hila. Tumeisearch Biblia ikakubali ni kweli, Qur'ani haijakosea. Tumesoma Qur'ani sura ya 458 kwamba alifananishiwa na mtu mwingine wakamzani Nabii Isa. Biblia inakubali na kataa. 16:12 Marko, ulikuwa huna, andika na hiyo.
Anaandika.
16:12.
Na alikuwa hana hiyo.
Alikuwa hana.
Sasa ukija pinga hiyo hapo kwamba Yesu hajageuka sura kule. Pinga hiyo hapo. 16:12 Marko. 16:12 Marko.
Naam. 16:12 nasema, baada ya hayo
Na baada ya hayo
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Yesu aliwatokea watu wawili miongoni mwao.
ana sura
Nini? Rudia tena.
Hii haya ndio maana ya kwanza naiona hii.
Ndio maana yake, hata yeye alikuwa hana kule. Aha.
Ana
Ana nini?
sura nyingi,
Nini? Ngine. Sasa hii Qur'ani inaonekana ya uongo. Njoo ukanushe aya hii kwamba kule Mungu hajamfananisha Nabii Isa na watu wengine wakamuua mtu ambaye hakuwa Nabii Isa. Uje ukatae.
ana sura nyingine kabisa.
Ana sura nyingine, utatuambia yeye ya kwake aliweka mfukoni ama aliacha nyumbani.
Na kwa nini awe na sura nyingine?
Kwa nini awe na sura nyingine? Alikuwa msanii anaigiza kwamba alivaa kinyago.
Hawa jipaka za masisi.
Kwa hiyo Biblia inaonyesha Qur'ani imesema kweli. Mimi natambua mle mle ulipopita. Kwa hiyo wewe huna hoja. Sasa angalia kubomoe vizuri. 15:16 Marko hiyo hiyo.
Na 15:16 Marko hiyo hiyo inasema.
Inasema, nimeandika aya zake hapa nyingi tu, lakini hakuna sehemu alikuwa anasoma maelezo tu.
Na inasema, na askari wakamchukua ndani ya behewa,
Inasemaje? Sasa maelezo hapa yanaonyesha nao askari wakamchukua ndani ya behewa. Ehe.
ndiyo pretorio, yaani nyumba ya uliwali.
Ndio. Yaani nini? Endelea.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Ndio. Ehe. Sikiliza hiyo. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau. Tunasachi mpaka mavazi aliyovaa. Kwa hiyo tunaona hapa mashaka yanakuja. Yesu alivuliwa vazi akavikwa mavazi ya rangi ya zambarau. Tuulize Biblia 27:45 Mathayo.
Naam. Kutupata rangi gani zambarau?
Andika hizo, utatuambia Yesu yupi ulikuwa unamnadi hapa.
27 27.
Kwa sababu aligeuka sura, utatuambia Yesu yupi ulikuwa unamnadi hapa. 27:45 46 Mathayo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Ndio. Aha.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Aha. Eloi, Eloi. Kwa nini? Yaani Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa tunaona hapa Yesu analalamika, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alafu siku nyingine anatangaza Yesu Mungu. Kama angekuwa Mungu kweli hapa angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Tumeua na uungu kabisa. Leo anamtangaza Mungu wake kafa.
Yaani
Anacheka, alikuwa hana hiyo. 8:29 Yohana.
8:29.
8:29 Yohana.
Mungu wangu we.
Yaani angekuwa Mungu kweli angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Kwa hiyo na Mungu tumefuta kabisa. 8:29 Yohana.
Naam, 8:29 kitabu cha Yohana inasema, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Yohana. Na inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Kwa sababu yanayofanyaje? Kule tunaona andiko Yesu analalamika, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu huko anakataa huko. Rudia tena hiyo asikie yule. Angalia Biblia inavyokataana hapa. Utatuambia Yesu yupi? Aliyeachwa na Mungu au ambaye hakuachwa? Rudia 8:29.
Mbogo umesahau na ule wimbo umesahau, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Alafu ukitaka ujue hao wana vinyimbo vizuri ila vina uongo. Eti anasema alisema moyoni namaliza kazi kwa huzuni. Wanawake unasikia akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Sasa sikiliza.
Kanyumba kazuri ile kana uongo. Hivi jamani, nikuulizeni swali. Wanatuonyesha kwenye video hawa, Yesu alisulubiwa juu ya msalaba, juu ya mti huko juu. Alafu kasema kuna simu. Angalia uongo huo. Kwani ni waongo kama waongo wa kawaida? Soma hiyo baba.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Naye aha, endelea. Ndio. Ndio. Aha. Yale unaona maneno hayo. Kwa hiyo kuna Yesu anasema hajaachwa, kuna Yesu kaachwa. Yupi unayemtetea hapa? Utaka kutuambia ni Yesu gani kaachwa na Mungu, ni Yesu gani hajaachwa na Mungu? Kuna hoja nataka tuirudie tena.
Naam.
Tuirudie tena kwenye mavazi pale.
Okay. Ulikuja malizia.
Nilikuwa sijamalizia. Rudia 15:16 kitabu cha Marko. Rudia hapo kwanza.
Okay, sawa.
Ndio.
15:16 kitabu cha Marko inasema,
Mpaka 18. Inasema, sikilizeni pointi Waislamu na sio kwa Waislamu. Pointi za msingi kuonyesha kifo cha msalaba kina mashaka, na ndio maana kwa nasema wanafuata dhana. Na ndio maana maandiko yanakataa, huku Yesu kaachwa, huku anakataa hajaachwa. Tunaangalia mavazi. Nataka hapa watu wanielewe vizuri hapa. Leo tunamgawa Yesu mafungu, watatuchagulia Yesu wao yupi aliyekufa msalabani. Soma hiyo.
na askari wakamchukua ndani ya behewa ya Pretorio, yaani nyumba ya uliwali, wakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Yaani ndio. Ndio. Ehe. Jamani, shikeni hiyo. Yesu anayemtangaza yule pale kama ndio yeye, akati anataka kusulubiwa alivikwa vazi ya rangi ya zambarau. Tushike hiyo rangi ya nini?
Zambarau.
Rangi ya nini Waislamu?
Zambarau.
Tuendelee. Haya, baada ya kuona hiyo, hebu tusome sasa kitabu cha Mathayo sura 27, 27 mpaka 29.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretorio, wakakusanyika kikosi kizima.
Ndipo katika nini? Yaani tulia. Tukio ni lile lile. Kule tuliambiwa alivikwa vazi ya rangi ya zambarau, tunakuta tukio ni hilo hilo. Kavalishwa vazi gani hapa?
Wakamvua nguo.
Aha.
Walimvua.
Mungu kavuliwa nguo.
Hii sasa hii ishakuwa tabu.
Hawezi kuwa Mungu. Mungu anavuliwa nguo jamani. Waislamu ati Mungu anaweza kavaliwa nguo? Subutu, atakuwa Mungu wa Kichina huyo. Soma hiyo.
Wakamvua nguo,
Wakamvua nguo, wakamvika la nini?
wakamvika vazi jekundu.
Jamani, vazi gani?
Jekundu.
Vazi gani?
Jekundu. Bwana, huyu hii zambarau. Simama kwanza kaka.
Hebu zambarau njoo. Njoo panda hapa jukwani kabisa watu waone na kamera ionyeshe.
Waone. Na wewe kaka mwenye
Naomba mwenye vazi jekundu naye apande hapa.
wewe mwekundu wa Msimbazi simama.
Msimbazi njoo hapa.
Wewe ni mwekundu wa Msimbazi kabisa. Haya.
Njoo hapa. Na kamera usizime huko.
Zibaki tano sawa, nyingi hizo.
Kama tano zimebaki zinatosha kabisa.
Zinatosha kuonyesha rangi gani.
Jamani, haya hizi rangi zinafanana hizi. Subutu sasa uje baadaye hapo useme zambarau ikianza inaanza na kijani, uje hapo nikusukutue vizuri. Shukeni mshaonekana. Waislamu takbiru. Kwa wenzio ambao waliiga zamani. Sasa jambo lingine la ajabu, sikiliza lingine hilo 15:25 Marko. Sikilizeni nyingine hiyo. Mimi nakuonyesha itilafu za Biblia kuonyesha Yesu hajafa.
15:25.
Ikibaki dakika mbili niambieni hapo.
Basi ilikuwa saa 3,
Basi sikilizeni, tunaambiwa masaa ilikuwa saa 3 asubuhi.
nao wakamsulubisha.
Wakafanyaje? Jamani, tumeambiwa saa ngapi hiyo? Tunamtafuta Yesu mwingine. Nisomee kitabu cha Mathayo sura 27:45. Huku saa 3 asubuhi tumfuate mwingine.
Kasulubiwa. 27:45 Mathayo.
Inasemaje?
Wenye saa msharekebisha hapo, mshaka saa 3.
Saa 3 asubuhi, rekebisheni hapo.
Inasema 45 sema, basi tangu saa 6
Inasemaje? Jamani, saa 6 kule Marko anatuambia saa 3 ameshasulubiwa, kashakufa. Huku tunakuta saa 6 anapelekwa mahakamani. Soma, endelea.
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 yuko hai.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, ya
Kama saa 9 Yesu akisema Eloi, Eloi, tulia, tulia,
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Aya, kama sio unafiki, Ndacha ukija hapo utuambie Yesu gani alikufa saa 3? Sawa.
Yesu gani kafa saa 9 jioni? Walikuwa mayesu wangapi? Ukija utatuambia ni yupi unayemtetea wewe. Tumekuta kuna Yesu vazi alivikwa rangi ya zambarau, kuna Yesu mwingine alivikwa vazi ya rangi nyekundu. Yupi unayemfuata wewe? 24:16 Kumbukumbu la Torati.
Naam, 24:16.
Yaani hawa akili zao hawa. Eti Yesu afe msalabani abebe madhambi wa Kristo. Yaani leo mfano hospitali ya Bombo pale, daktari mkuu apigwe nyundo afe, wagonjwa wapone, inawezekana?
Haiwezekani.
Subutu.
Kumwa mbogo kujichoma sindano na jichome ndasa.
Na
Mathayo
soma hiyo.
inasema 24:16, mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi za watoto wao,
Inasemaje? Mababa, Biblia hii Torati ni sheria. Mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi za watoto wao. Aha.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake yeye mwenyewe.
Kila mtu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akambebea mtu madhambi, haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja afe kwa madhambi yake. Torati imekataza. Kwa hiyo ukitutangazia kwamba Yesu amekufa msalabani, yupi uje tuambie Yesu yupi? 15 18 wa Korinto kwanza, anzia 15. Namalizia hapo.
15
Hapo hapo.
18 Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema okay.
Babu anasema tuitumie mwisho hii. Tuitumie mwisho. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Yesu kama Yesu, Qur'ani Mwenyezi Mungu amekataa. Huyu alikuwa anasoma maelezo ya watu 457 Qur'ani. Maliza hiyo dakika moja iliyobaki hiyo, namalizia kwa andiko hilo, natia tashdidi hapo. Na kwa ajili ya kusema kwao
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana Maryam mtume wa Mungu, ali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
hali wala bali walifanyaje? Aha.
Na kwa hakika wale walihitilafiana katika hakika hii ya kumuua Nabii Isa, wao hakika hawana yakini juu ya jambo hili ya kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Ndio hawana yakini ya kuwa bali ndio hawakufanyaje? Hawakumuua. Mungu amekataa. Na malizia kwamba Mungu amekataa, na ndio maana tumesoma mashaka ya Biblia. Kuna mayesu wawili, waje atuonyeshe Yesu gani anayemtetea ambaye kafa msalabani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, asante sana Mwalimu Suleiman Mbogo, Allah akulipe kila la kheri, na baada ya kheri inshallah akupeleke peponi na Mtume Muhammadin, tukale supu taratibu na juisi za peponi tena kwa mrija safi na wanawake wazuri. Takbir, takbir! Asante sana. Haya, mwenyekiti mwenza, wakati mwenyekiti mwenza anakuja, kuna wanawake wamekaa kwa upande wa kina baba kule. Hebu kama ukimwona mwanamke yupo upande wenu huko kina baba, mtoe haraka iwezekanavyo atoke huko, aje akae kwa kina mama wenzie. Inshallah, mwenyekiti mwenza, karibu.
Haya, wale ambao mnaingia sahihi, tuko katika mada inayosema je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka? Mwalimu wa Kikristo alianza dakika 25, mwalimu wa Kiislamu amekuja dakika 25. Sasa tunaenda upande wa dakika 10 10. Naona Waislamu wamefurahi kweli kweli, lakini mada ya leo ndio kitaeleweka tu. Mwalimu Ndacha, karibu sana jukwani. Ondoa visiki vyote, tengeneza barabara, watu waokolewe Yesu atakaporudi. Karibu sana, uwanja ni wako kwa dakika 10.
Yaani huu ni msiba, unasikiaga msiba hivi. Huyu mwalimu wa Kiislamu nilikuwa nimemwachia hoja kwa meza, na wakati hoja imemshida akasema hivi ya kwamba maelezo yote ama commentary nilizotumia zilizo ndani ya Qur'ani pote ya habari hazifai kutumika. Nikawa nimemwambia hivi, kuna mwanachuoni, kuna Qur'ani imetafsiriwa na shehe mkubwa Ibn Kathir Anasema Mungu alimuua Yesu siku tatu, akamfufua, akamnyanyua kwake. Sasa ili akuja akatae hayo, akamwambia msomaji wake amsomee Qur'ani 45:6. Hiyo Qur'ani 45:6 iliposomwa, akamwambia nisomee maelezo. Maelezo ikasema usiache maneno ya Mungu ukafuata ya watu. Kumbe hata yeye ametumia bado ya mtu, maana hata hiyo maelezo ni ya mtu. Sasa mimi nisitumie maelezo, lakini yeye hatumii, lakini yeye atumie. Unaona kama kuna kitu anafanya huyu mtu. Unajua madhali kama angetoa aya iseme hatufai kutumia maelezo, ningemuelewa, lakini anatumia bado maelezo, alafu anakataa maelezo. Wewe tafuta watu wengine wa kukoroga, si mimi. Labda hawa wakoroge, si mimi. Sasa mimi nataka nikuonyeshe, wacha hata maelezo. Wewe unafaa kusomewa hata gazeti 42:10 Qur'an.
Inasema, na mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Twende. Ehe. Na piga commentary.
Inasema haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna, kuwa kukitokea ikhtilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, lifuate hilo la Mungu kama lipo au la Mtume.
Haya. Ndio. Maliza kuwa au twende. Ehe. Maliza. Ndio.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, kwa ishara tu.
Ndio. Hata kwa nini? Sasa mimi nakusomea commentary za wanachuoni, yaani sababu nusuri ya aya wanaweka chini, alafu wewe unakuja yani unawadhalilisha tu wanachuoni. Unafikiri kuna mwanachuoni wa rika lako katika hawa wametafsiri hizi Qur'an? Sasa wewe uje uwadhalilishe mbele ya mashehe. Hata nadhani ya kwamba kama kuna mashehe waliokuja leo hapa wamemshangaa huyu jamaa.
Mashaikh wote
Kama hoja imekushinda wewe sema hoja zimenishinda, lakini sio kusema tusitumie commentary za Qur'an. Si uje uvute bali zini za nini sasa? Alafu nikaweka hoja nikasema katika Qur'ani 4:157 haijasema Yesu hakufa, inasema hawakumuua. Na nikasema ni kweli hawakumuua. Nikatoa dalili aliyemuua Yesu ni Allah. Yeye akaja akatoa katika Kumbukumbu ya Torati akasema mtu hafai kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Alafu natuambia Yesu alikuwa afe, mtu mwingine akafa baada ya Yesu. Sasa kwa nini Yesu hakufa kwa dhambi yake, huyo mwingine akafa kwa ajili yake? Huyo mtu kuna vitu akisema huyu. Yaani huyo Yesu anasema alikuwa afe, badala afe yeye, mtu mwingine akafa. Ukija utuambie huyo aliyekufa badala ya Yesu alikuwa nani na alikuwa na dhambi gani? Ushindwe wewe. Hiyo nimemaliza. Alafu akaja akatoa andiko la Qur'ani 3:55 akasema nitakufisha, akasema bado haijatokea. Akatoa Qur'ani 30:29, akasoma 29:38. Ile 38 ikasema wakati baragumu itapigwa kuna watu watatoka mbinguni. Haijasema watatoka mbinguni wafe. Yeye akaweka hiyo kwa maneno. Kuna mahali imesema watakuja wafe. Ukuje unitolee andiko watakuja mbinguni wafe, ni sehemu sahihi? Hakuna. Imesema baragumu ingine nayo italia, wengine watafufuliwa. Haijasema watatoka wafe. Hiyo ni tafsiri yako, hakuna kwa Qur'ani. Sasa wewe ukadai nitakufisha, haijatokea. Sasa nipe Qur'ani 29:30 nikuonyeshe ingine bado inaongelewa hivyo hivyo.
29:30 akasema Mola wangu ninusuru juu ya watu mafisadi.
Ndio akasema Mola wangu. Unasema wapi?
29:30 30:29
30:29. Mtume anaambiwa utakufa.
inasema hivi 30:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Lakini hakika wewe,
Hakika wewe utakufa. Hakika wewe 29:39 nafikiri.
inasema hakika wa Muhammad utakufa,
Ehe. Ndio. Hakika wewe Bado hajakufa, maana imesema utakufa. Hajakufa bado Muhammad, tunangoja afe. Wewe hizo tafsiri za msikiti utapeleka kwa msikiti hapa. Alafu anasema katika akasoma Marko 16:12, hoja yake ilikuwa hivi, ati Yesu alibadilisha, Yesu alikuwa amebadilika sura. Hebu isome.
16:12 kitabu ni cha Marko.
Yaani walimu wa Kiislamu ni waogo kabisa, ni waogo. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi 16:12 kitabu ni cha Marko.
Twende.
Baada ya hayo,
Sasa sikiliza andiko linasema baada ya nini?
baada ya hayo,
Kumbe Yesu alibadilisha sura baada ya nini?
baada ya kufufuka, baada ya hayo ndiyo
Kidogo hapo itasema hivyo Paulo. Ni baada ya hayo. Sasa yeye angetuambia baada ya hayo, hayo gani? Soma 16 mstari wa 5.
mstari wa 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Ndio. Maliza. Ndio.
Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa.
Ndio. Ndio.
Amefufuka, amefufuka.
Amefanyaje? Kumbe ni baada ya Yesu kufanyaje?
Kufufuka,
Akabadilika, akafufuka na sura.
sura nyingine,
Alikuwa amekufa akafanyaje?
akafufuka.
Sasa yeye ameshindwa kusoma 5, anasoma 12 huyu na karatasi yake. Alafu akawa ametoa andiko, alikuwa anatoa andiko ili agonganishe rangi nyekundu ya zambarau. Sasa akasahau, akapiga mishi. Mimi mkafikiri ati hiyo andiko alikuwa anatoa. Mimi nilikuwa nacheka tu, nikajua andiko lenyewe amesahau na ameandika kwa karatasi na amesahau. Nilikuwa nishaliweka. Msomaji, sasa vazi la Yesu alilolivaa lilikuwa na marangi, sio rangi moja, maana ilikuwa vazi la kikuhani.
Mwalimu,
Hebu nipe 28:5 Kutoka nikuonyeshe.
28:5
Ilikuwa zambarau ndani, ilikuwa nyekundu ndani. Soma.
inasema hivi 28:5 kitabu ni cha Kutoka.
Safi.
Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ndio. Ila nguo ya rangi ya samawi
na ya rangi ya zambarau,
na ya rangi ya nini? Kumbe ilikuwa nguo moja ina rangi mingi.
rangi nyingi
Aliyeona zambarau ilikuwa, aliyeona nyekundu ilikuwa. Kwa hivyo ni yule Yesu mmoja aliyefanyaje?
ilikuwemo, aliyevaa nguo ya marangi rangi.
Abarikiwe kwanza huyu, kwa sababu anajua kuna Yesu aliyekufa aliyevaa vazi. Ubarikiwe. Ili ubarikiwe kabisa, maana sijui watu wanabisha nini. Maana unajua kuna Yesu alikufa, lakini rangi inakusumbua. Kuna Yesu alikufa masaa masaa inakusumbua. Alafu anasema ate huyu Yesu huyu anahitajika afe, analia Mungu wangu, Mungu wangu. Yeye anasema angalia, Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu. Wewe unafikiri eti kwa sababu Yesu anaitwa Mungu ataita Mungu mwenzangu? Nipe Waibrania 1 mstari wa 8 na 9.
Inasema
Yesu anaitwa Mungu because is the son of God. Anatumia jina la baba yake. Kwa hivyo hawezi kuita baba yake Mungu mwenzangu, atamuhitaji. Soma andiko.
lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa sikilizeni, hii mimi najua hamjui. Hii najua hamjui. Sikiliza andiko.
lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
kiti chako cha enzi Mungu. Maliza. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi.
Maliza.
Kwa hiyo
Nani? Mungu anafanyaje?
Mungu wako amekutia mafuta,
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Kwa hivyo aliyekufa msalabani ni nani?
Son of God.
Hawa hapa. Alama. Unafikiri ni Mungu ambaye ni baba alikufa msalabani? Ni mwanae alikufa. Jesus is the son of God. Yeye sio Mungu Baba. Hiyo muelewe hivyo kuanzia leo. Kama hamuelewi, muelewe hivyo. Waislamu, mada ya leo hamuna andiko Yesu hakufa, na kama munalo mtoe. Nilikuwa nimewapea nafasi dakika 10 zimeisha, hamjatoa. Wape dakika zingine 10 watoe. Badilisha mwalimu, weka mwingine atoe andiko Yesu hakufa. Ni silimu saa hii.
Mada ya leo, je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka? Mi kwa sababu walimu wanachokozana, nitaomba serikali niongeze kibali tuweke, je, Yesu ni Mungu? Ili tumalize hii kesi, maana hiyo mada mnaingiza si ya leo.
Kabisa Saturday.
Nitaomba serikali tuongeze kibali siku hii, tuongeze hiyo mada alafu kieleweke hapa jukwaani. Mwalimu aliyejaa neno la Mwenyezi Mungu amemaliza muda wake. Sasa sikiza walimu waliojaa maneno. Bila kupoteza muda, chairman, ungelikuwa unakuja hapa chairman mwenzangu, kwa heshima kumkaribisha. Huu ni mkutano wa kisomi. Sasa huu ni wa kisomi kabisa. Mwalimu amesema vizuri na ametoa hoja zake na analalamika hawajapita. Kwa hiyo chairman, mlete mwalimu kwa dakika 10. Mwalimu wangu anadai ya kwamba apewe tu andiko moja, Yesu hakufa. Mkutano tumalize. Karibu sana.
Haya, asante. Waislamu, raha sio raha. Takbir. Wanataka andiko Yesu kafa msalabani. Dawa yao ndogo tu. Profesa MAZINGE. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Profesa MAZINGE anakwenda kuconclude dakika 10. Waislamu kama kawaida, tukifurahishwa tunafurahi, hakuna kununa hapa. Takbira inapigwa, Allahu akbar, tunafurahi. Karibu Profesa MAZINGE.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msemaji aliyetoa mada kaja tu hapa kabwata akasema Yesu kauawa. Hajatuambia Yesu alifumaniwa, hajatuambia Yesu alizini, hajatuambia Yesu aliiba cha mtu, au hajatuambia nini. Sasa unamuuaje mtu anakosa? Ya jamani, hivi anauawaje mtu alafu historia yake inaweka kwenye vitabu, alafu tusiambiwe kosa alilolifanya mpaka afe? Allah hawezi kunena, hawezi kusema maneno ya upuuzi. 3:16 Yohana
Naam. Yohana 3:16 inasema,
3:16. Wewe usiuende kwenye Qur'ani, sijui Abdul Kathiri, sijui nini. Wewe gari yako Benzi unaenda kuomba spare kwenye trekta, soma hiyo.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Safi. Bali Sasa huyu Mungu aliyemtoa Yesu, wapi Mungu kasema mwanae kafa? Sio unakuja Abdul Kathiri, Abdul Kathiri ndio Mungu wako. Huyu jamaa vipi? Unacheka? Abdul Kathiri wakati anakufa Yesu alikuwepo. Huyu jamaa vipi huyu? Huyu vipi huyu? Mungu anasema amemleta mwanae ulimwenguni ili kila mtu amwaminie. Jamani, mtoto anapokufa msiba huo anatangaza nani? Si baba? Wapi Mungu kwenye Biblia katangaza Yesu kafa? Usitupotezee muda hapa. Unakuja kumtaja Mathayo. Mathayo na Yesu. Yesu Mathayo alikuwa mjomba wake Yesu. Huyu vipi huyu? 32:39 Kumbukumbu la Taurati
Naam, 32:39 Kumbukumbu la Torati inasema, fahamu sasa
inasemaje? Biblia hiyo, fahamu sasa nini?
ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Mimi na mimi ndiye. Biblia hiyo, ehe.
Naua mimi
Mungu anasema kwenye Biblia, naua mimi, ehe, nahuisha mimi, ehe, ehe, nafanyaje?
na huisha mimi, nimejeruhi tena naponya.
Wapi Mungu kwenye Biblia kamuua Yesu? Ukija hapa utuambie Mungu ndio anasema ameua yeye. Wapi Mungu kamuua Yesu? Unaniangalia. 3:13 Galatia.
Naam, Galatia.
3:13 Galatia.
Galatia
Galatia 3:13.
inasema,
Wewe hiyo kamera, wewe Hiyo kamera ilete huku, ilete huku.
Usikwepeshe.
Usikwepeshe huku, ilete huku. Soma hiyo.
3:13 Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, na kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Inasemaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wakristo wanasema Yesu alilaaniwa, mkono juu. Sasa wewe Ndacha unatutangazia nini sasa? Hata mkono utaki kunyoosha.
Unafiki
Mnafiki mkubwa wewe. Ndio maana tunakataa Yesu hawezi kulaaniwa, hawezi kuwekwa msalabani. Hawezi. Anayetakiwa kuuawa ni yule mwanaume kwa mwanaume wamefanya tendo la uchafu. Mungu anasema waueni au muwasulubishe. Sasa Yesu alifanya tendo gani la nani mtu wapi alifanya?
wa
Huyu vipi? Fala nini wewe? Waislamu takbiri. Akasema mnamkataa mwanachuoni. Hivi nataka nikuulize, kama Mungu kasema Isa hakufa, mwanachuoni akisema kafa, huyo mwanachuoni feki. Mnasemaje? Ingia, toa kitabu kingine unachokitegemea. Bado ngapi? Bado 5 exactly. Alafu mada hii mada mtihani. Haki ya Mungu, hii mada mtihani. Kwa nini Yesu afe? Kwa nini? Atakuja Mkristo atakwambia alikufa kwa madhambi yetu. Yaani uzini wewe afe Yesu. Wakati wewe unapata raha Yesu alikuwepo. Yaani wewe unatitia raha unapata wewe, alafu
yaani unamfanya Yesu gari la takataka.
mnamfanya Yesu gari la takataka. Yesu ni mtume, hawezi kuwa gari la takataka. Hakuna mpango wa kufa mtu, mtu mwingine akombolewe. Impossible. Natoa mfano. Mimi nakwenda kwa daktari, naumwa malaria. Daktari ndio atanipima, atanipa dawa, atanambia 2 mara 3 au 2 mara 4. Hawezi kuniambia MAZINGE, mwite mkeo tumpige sindano upone. Haiwezekani, impossible. Hivi kwa nataka jue, mnanielewa mnielewi? Dakika 10 tu, sasa utaachaje kunielewa mimi? Huyu unasemaje? Akatoa eti vazi kule kwenye Yeremia, sijui alivaa vazi jekundu, sijui wakati wa Nabii Musa Yesu alikuwepo. Iko ni kuchanganyikiwa. Waislamu takbiri. Nataka nimalize. Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9.
9. Namalizia hapa, naenda kukaa. Profesa huwa amalizi muda.
Naam, 6:9 kitabu cha Mathayo
Nitakuachieni dakika zenu. Tutapambana kwenye maswali hapa. Soma hiyo.
6:9 Mathayo anasema, basi nanyi salini hivi:
Inasemaje? Yesu anasema, nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na safi safi ewe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni.
Basi Yesu anasema, anamwambia salini mseme, Baba utusamee deni zetu, manake utusamee madhambi yetu. Swali, kama Yesu alikufa na dhambi za Wakristo kwa mujibu wa Ndacha, kanisani mnaenda kutafuta nini na dhambi hamna? Salamu alaikum.
Haya, kama Yesu alikufa kwa dhambi zenu, kanisani mnaenda kufanyaje? Alafu wewe babu wewe. Tukutetea watetee hilo. Wangapi wanamuelewa babu?
Huyo ndo DD Profesa Mazinge. Hakuna barani Afrika, hakuna. Yaani babu huyu muombeeni dua sana. Wangapi wanamwombea dua babu? Mashaallah, kwa ajili ya Mungu, si ndio eh? Anafanya kazi kubwa sana. Si vijana wake tuko nyuma yake tunamsupport. Halali mtu nyumbani hapa. Takbir. Babu, umeulizwa swali hapa, lakini hilo katika mada zako na michomoko yako kama unavyopiga babu. Hapo sikulaumu. Lakini kuna muda wa maswali, dakika 3 kujibu dakika 5. Profesa, nikusumbue babu tena, rudi huko juu. Uliza swali dakika 3 alafu litajibiwa kwa dakika 5. Au unasemaje Waislamu? Babu aje asije? Babu njoo. Ambie ndo. Nenda kwenye meza bwana. Afu acha ukorofi. Profesa Mazinge. Babu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Allah anasema katika Qur'an, anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, kwamba yeye ndio amemleta mtume kwenye dini ya uongofu. Angalia, angalia. Alafu anasema ikifika dakika moja niambie, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liul albab, kwamba mbingu, kuenenda kwa mbingu mchana na usiku inaonyesha huyu mtu kwamba huyu mtu ana akili. Nafafanua, ikiwa Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, wao ndio wangesema Mungu hafi msalabani. Sisi tunasema Yesu ni mtume, ndio tungesema Yesu kafa msalabani, alafu wao wakatae kwamba hapana, Mungu hawezi kufa. Inakuwaje wanayesema Yesu ni Mungu, alafu Mungu huyo huyo awe amekufa msalabani, alafu sisi tunayesema Yesu ni mtume ambaye ni binadamu tunasema hakufa? Wallahi, wakati mwingine inauma sana. 24:18 Mathayo, Kumbukumbu la Taurati 16:16 exactly.
Naam, 4:16 Kumbukumbu la Torati nasema
Naam, hapo hapo.
mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi za watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Safi. Naam, rudia tena.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Biblia inasema kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Swali, Yesu aliuawa kwa dhambi gani?
Waislamu takbir. Huyo ndio babu Profesa Mazinge. Swali, Yesu aliuawa kwa dhambi gani? Majibu dakika 5, hakuna kukwepa hapo.
Yaani msifadhaike. Unajua mwalimu wetu wa Kikristo hana matusi, ana hoja za maandiko. Mazinge hana hoja, hana maandiko, lakini amejaa matusi, msimshangae. Sisi tutampa hoja za maandiko. Kwa hiyo Mwalimu Ndacha, karibu. Karibu sana kwa dakika 5. Safisha mazingira kabisa. Naona watu wanaanza kukunja nyuso, msikasirike. Sasa hata mtu anakuja tu unaanza kukasirika. Tulieni dozi ingie, karibu sana.
Aya, ni ukweli kabisa. Mazinge yeye ananirushia maneno mengi tu, Lakini kile na hoji hawajibu. Sasa mimi sikiliza, ameuliza Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi gani? Alifanya dhambi gani ili afe? Sasa mimi naomba nimjibu. Nikishamjibu alafu nirudi kwa maneno aliyoongea. Sasa swali yake inajibiwa na andiko moja tu, Wakorintho wa pili 5:21.
Wakorintho wa pili
Hiyo nitakuwa nimemalizana nayo. Soma tusikie, eh?
inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:21.
Ndio. Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yeye asiyejua dhambi
Ndio. Ndio. Inasemaje? Yeye asiyejua dhambi
alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu,
kwa hivyo Yesu ili afe msalabani hakuwa na dhambi, alifanywa kwa ajili yetu.
kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Hiyo ndio sababu yake kufa msalabani. Alafu akachukua Galatia 3:13.
Galatia 3:13
Twende hiyo. Hiyo Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu.
inasema hivi,
Hiyo ndio ilimpeleka msalabani.
Galatia 3:13 Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Kristo kwa nini? Alafu ananiambia nichukue mkono juu niseme Yesu amelaani.
Amelaaniwa,
Na andiko inasema amefanywa nini?
amefanywa laana kwa ajili yetu,
Kulingana na MAZINGE, akifanywa laana amelaani.
amelaaniwa.
Nisaidie Qur'ani 15:91.
15:91
Kwa akili zake sasa sikia, Ndio.
inasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo,
Kumbe hata Qur'ani imefanywa kuwa nini?
mkusanyiko wa uongo, uongo kulingana na MAZINGE.
Kwa hivyo inakuwa nini? Kulingana na MAZINGE, ikifanywa inakuwa sasa. Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, hajalaaniwa. Na kama akifanywa amelaaniwa. Qur'ani imefanywa mkusanyiko wa uongo. Kwa hivyo Qur'ani ni uongo. Goma duru. Sasa alafu akaja akaniita mnafiki. Huyu MAZINGE tu akaniita mnafiki. Na kwa sababu nimemnyamazia kwa muda mrefu, hii naomba nimjibu. Qur'ani 63:1.
63:1
Mnafiki ni wewe tena kwa haya. Hata Bogo ameniita kafiri siku mbili. Kuja urudie tena ndio utajua kitakacho kupata.
inasema wanapokujia wanafiki
Yaani mtume anaambiwa wanapokujia wanafiki usemaje?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wanafiki usemaje?
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na MAZINGE anasema nani?
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa mujibu wa Qur'ani yeye ni Umesikia hiyo MAZINGE?
Munafiki.
Mada ya msingi leo, Yesu alikufa ama hakufa? Nimetoa dalili Yesu alikufa, nikaomba andiko moja lipatikane katika uwanja huu kwa walimu wote wako hapa. Yesu hakufa. Hawajatoa, hawajatoa andiko wanaloitoa ni linalosema hawakumuua. Hiyo nimekwambia hivi, hawakumuua, Allah ndiye aliyemuua. Akauliza wapi Mungu alimuua Yesu? Wapi? Qur'ani kwanza inasema nitakufisha na nitakunyanyua, nitakuua na nitakunyanyua. Allah amemnyanyua Yesu
Ndiyo
na anasema ndiye amnyanyue, atafanyaje?
ilianza neno tawafa, nitakufisha,
Nitafanyaje? Nitakuua ndio nifanyaje?
ndiyo nikunyanyue.
Kumbe Allah ndiye alimuua nani?
Yesu Kristo akamnyanyua kwake.
Ndiye akafanyaje? Kama hawa ndio walimu mnategemea, ngojeeni siku ya mwisho ndio mtajua. Hawa huyu MAZINGE huyu atawapotezeni na atapotea yeye mwenyewe. Mada ya leo, Yesu, hebu nisaidie Warumi 5:6, 7 na 8.
Warumi 5:6, 7 na 8 inasema hivi, Warumi 5:6, 7 na 8 inasema hivi, natumaini halitahairishwa, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kutumainiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Niko dakika moja, Inasemaje? Dakika moja Paulo. Ndio. Natumaini. Ndio. Safi. Ndio.
Kwa maana hapa tulipokuwa hatuna nguvu, wakati tulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Ndio. Ndio. Kristo
Ya waovu,
Kristo alikufa kwa nini?
Kwa ajili ya waovu.
Yaani maandiko haya yote tunatoa MAZINGE asikii. Na wahurumia.
Hiyo ndio dawa, dawa, dawa. Sindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Kwa tuvumilie tu. Mwalimu ubarikiwe sana kwa kweli, unafanya kazi kubwa. Ukiangalia we ni mmoja pale wanafika 30, watabadilishana kama viatu, lakini tutawafundisha tu, maana sisi ni wasomi. Karibu chairman. Asante sana.
Waislamu tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Kajibu hajajibu, likae tu moyoni hapa hapa. Yaani weka hivyo moyoni basi. Babu, karibu.
Yaani mimi ningeshangaa. Yaani mimi niulize swali aje ajibu Ndacha. Mimi nimeuliza Yesu, mtu anayeuawa kwa mujibu wa Biblia, mtu anayeuawa ni yule aliyefanya dhambi. Nikaondoka hapa nikauliza, panda uambie dhambi aliyofanya Yesu mpaka uawe. Unajua alivyopanda anasemaje? Paulo ndio anasema Yesu alifanywa dhambi. Sasa mimi nimeulizia Paulo. Mimi nimetaka dhambi aliyoifanya Yesu mpaka uawe. Ukasema alifanywa. Alifanya. Wewe Biblia sasa usomi? Soma hiyo.
Galatia 3.
3:13, soma Biblia Mwafrika.
Tuko ndani ya Biblia.
Ya Mwafrika.
Biblia Mwafrika.
Biblia Mwafrika. Soma hiyo.
Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria, akiwa mwenyewe akiwa mwenyewe laana.
Safi. Mwenyewe laana, mwenyewe sio alifanya, mwenyewe ni laana.
Na sifuniki na iacha hapa.
Na hiyo inakaa hapa hapa, uje uipitie.
Alifanywa laana mwenyewe.
Akasema Mungu anasema nitakufisha. Kwani kuna mtu kakatai haya kwamba Mungu atamfisha Yesu? Sio tunasema ndiyo atamfisha. This is a future tense. Ni wakati ujao. Sasa kama wewe unasema alishamfisha, tuambie kwenye Qur'ani wapi Allah anasema Isa kafa. Mnanielewa mnielewe? Likaja likapanda hapa likapotea kabisa. Mimi nimeliita ili mnafiki, likaja likapiga aya 61:3 likaikata. Soma
Na 53:1.
63:1 likaja likaikata nyui. Wewe unakata haya, hawa wasomi Tanga ni wasomi kuliko wewe na mimi. So, sikiliza hiyo.
Wanapokujia wanafiki husema,
Wanapokuijia wanafiki husema
tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo, wanasema wasiyoyasadiki.
safi. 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 Umeona hiyo? Ndio hiyo. 1 Mathayo, niulize swali kule kashindwa. 1 Mathayo, nataka nijibu, nataka niulize swali bado dakika moja hiyo.
Mathayo 1.
1 1 1 Mathayo 1:18. Nataka kuuliza swali.
1:18 kitabu cha Mathayo inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Bas. Kumbe Yesu alizaliwa na Mariamu. Mwenye kujua uchungu wa mtoto ni mama. Wapi aya kwenye Biblia Mariamu kasema mwanangu kafa?
Wapi kwenye Biblia Mariamu kasema mwanangu kafa? Hapo siami babu. Wapi kwenye Biblia Mariamu kasema jamani, anawatangazia umma mwanangu kafa? Mwenyekiti mwenza.
Yaani msihofu, kwa elimu ya Mazinge anajua halina majibu. Lakini sisi maprofesa tuliokula vitabu hata hatuna haraka. Ngojeni tuwanyoroshe hao walimu, maana leo wameongezeka na kesho wataongezeka, na ninawaahidi kufikia Jumamosi watajaza hilo tenti.
Moto ukiwa mkali wanapigiana simu huku kumewaka Tanga, kumewaka misikiti itakuwa makanisa kujeni. Unaona tenti linajaa. Sisi ni wale wale leo na kesho na hata milele. Tutawanyorosha tu. Mwalimu Ndacha, karibu. Karibu, karibu, karibu. Tunauliza swali. Oh? Esa anajibu swali. Nimkumbushe. Anasema ni wapi Mariamu katangaza msiba wa mwanao Yesu? Haya, hilo ndio swali la MAZINGE. Karibu.
Unajua, mimi nawaambia kama mnawategemea hawa ndio walimu, kwanza kumbuka hapa tunaenda kimaandiko. Sasa mimi naomba nitoe andiko alafu nimproof yeye ametumia swali kwa akili, si andiko ametoa. Sasa naomba yeye amesema yule anajua msiba wa mtoto wake ni mamaye, lakini hakuna andiko ametoa ikasema hivyo, ni yeye amesema. Sasa mimi nauliza Biblia sasa, kwa hii kifo cha Yesu ambaye tunazungumzia leo, ni nani tunafaa kusikiliza? Ni Mariamu ama ni nani? Msomaji nisaidie 17:5 Mathayo.
Mwalimu, walipokuwa katika kusema, tazama,
Mathayo alipokuwa katika kusema, tazama,
wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe likawatia uvuli.
Tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndio ikasemaje? Hey, safi. Hey, kumbe Biblia inasema tumsikie nani?
Yesu Kristo.
Yeye anataka tuulize nani?
Mariamu, Yesu Kristo.
Na Biblia inasema tuulize nani? Sasa tunafaa kuuliza Yesu, si Mariamu. Sasa Yesu tunamuuliza sasa, wewe Yesu ulikufa, na kama naomba hivi, MAZINGE ukija, naomba utoe andiko, naomba utoe andiko mahali Biblia inasema ama Qur'ani inasema tumsikie Mariamu. Nitatoa andiko la Mariamu, nitalitoa, lakini kwanza nafuata utaratibu wa Biblia. Ya Mariamu nitatoa, ya Mariamu nitatoa, lakini utaratibu wa Biblia kwanza tufuate. Biblia inasema tumsikie Yesu. Sasa tunauliza Yesu sasa katika mada ya leo, wewe Yesu ulikufa ama haukufa? Ufunuo wa Yohana 1:17.
Nami nilipomwona nikaanguka mbele ya miguu yake, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Alafu tuende kwa Mariamu. Ehe, ndio safi, ndio usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa.
na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Hey, hata kumbe Yesu tayari ameshajishuhudia mwenyewe alikuwa amefanyaje, na ako hai milele na milele.
Amekufa na milele.
Haya, twende kwa Mariamu sasa, 19:21 Yohana.
19:21 Yohana.
Mimi naenda kulingana na maandiko. Hakuna mahali maandiko inasema tuulize Mariamu, lakini yeye kama anataka tuende hivyo, aje atoe hata kwa hadithi, hata kwa Qur'ani, hata kwa Biblia, tuulize Mariamu, aje aulize soma maandiko.
Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali haya kwamba yule alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Ndio safi, ndio ehe, safi, ndio Ende 25 hapo hapo,
25 anasema hivi, na penye msalaba wake Yesu
ndio. Na penye msalaba mahali Yesu alisulubiwa,
walikuwa wakisimama mamaye, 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 mamaye.
alikuwa akisimama nani? Hata nani? Hata nani? Kumbe mahali Yesu alisulubiwa, mama alikuwa wapi?
Alikuwa amesimama, amesimama Yesu Kristo.
Alikuwa amefanyaje? Mahali nani alisulubiwa? Wewe.
Kifo cha mende.
Majibu yaliyoenda shule yamenyoka kama lula. Kuna mashehe pale nyuma anasema kwa kweli hao watu ni wana ukweli. Hawa tu ndio wako kishabiki, lakini anyway, tuachane na hayo. Nataka niseme ya kwamba mwalimu barikiwe. Lakini we mwalimu hujamuelewa tu MAZINGE. Mimi kitu ambacho leo nimeelewa, kumbe hata hizi Qur'ani hata wao wanabishana. Sisi Wakristo wote duniani tunaamini Yesu alikufa. Kumbe kuna Waislamu wanaamini alikufa, wengine wanakataa. Hiyo nayo ni mpya leo. Kumbe hapo wako Waislamu madhehebu mengi. Hiyo nayo ni mpya. Barikiwe sana. Sasa tunaenda kuuliza maswali nafikiri. Mwalimu Ndacha nikurudishe hapa kwa swali dakika 3.
Profesa wa vitabu. Yaani hapa Tanga wanakuombea siku ziishi uende haraka, na tunaongeza kibali, hauendi.
Mimi naomba waongeze kibali. Sikilizeni waongeze kibali Jumamosi na Jumapili, na niombe hizo mada mbili. Mada ya kwanza, je, Yesu ni Mungu? Mada ya pili, kati ya Waislamu na Wakristo nani makafiri? Wekeni hiyo. Wekeni hiyo. Hizo mada mbili wekeni. Patajibika hapa. Msomaji, mimi nauliza swali. Na ninauliza swali baada ya kusikiliza walimu. Kile ambacho wamefundisha ndio nitaulizia swali. Yeye hata ameuliza kitu ambaye sikufundisha. Mimi nauliza kile amefundisha. Amesema hivi, amefundisha akasema ili mtu afe anafaa kufa kwa ajili ya dhambi yake. Sasa nisomee Qur'ani 4:157 niulize swali.
457.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
Aha. Twende. Wala ndio. Hey, hey. Wakafanyaje? Hey. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, sio Yesu aliyesulubiwa, ni mtu mwingine alisulubiwa. Swali kwa MAZINGE, huyu aliyesulubiwa alikuwa nani na alikuwa amefanya dhambi gani? Sikiliza Kama sio Yesu alisulubiwa, ni mtu mwingine alisulubiwa. Huyo mtu ni nani na alikusulubiwa kwa ajili ya dhambi gani? Uje ujibu. Hiyo utajibia kwa kaburi, kwa mkara na mukiri. Sasa sikia, mada ya leo tunazungumzia kifo cha Yesu. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 15:3-4.
Mwalimu, kwa maana
Yaani maandiko ya kusema Yesu amekufa hata kama ni kokoto tukiweka kwa lori. Lakini Waislamu tangu tuanze tunaenda kumaliza one verse, andiko moja, Yesu hakufa. Hawana. Hakuna hata moja. Hakuna hata moja. Oh. Kwani alikosa andiko moja tu hakufa? Alikosa hiyo. Soma hiyo.
hii inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko,
Ndio. Hey. Maliza. Twende. Kama ndio. Hey. Ehe. Hey. Kama kumbe maandiko yanasema alikufa na akafanyaje?
na akafufuka.
Swali langu, huyo mnayedai alisulubiwa badala ya Yesu ni nani na alisulubiwa kwa dhambi gani?